Niko na shabiki wa Simba Sports Club Hamisi Mdogwa. Mimi nitamuita Mdogwa Simba. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi unyama.
Unyama mwingi sana.
Bana, tuzungumze ya kimichezo. Kwanza tuanzie hapa. Mwenendo wa timu yako nafurahishwa nao mpaka hivi sasa, mechi za kimataifa na za ligi chache mlizocheza.
At least kidogo mwanga nishaanza kuona, naona kama wachezaji wanaanza kuelewana elewana kidogo. Katika mechi ya juzi ya nani kidogo imesaidia.
Na Mungu.
Na Mungu. No, mwanga nishaanza kuona kidogo.
Sawa, kuna tetesi za kocha wenu Dimitar Pantev ikisemekana huenda akajiunga moja kwa moja na Simba Sports Club kutokea kule Gaborone. Na hii imevutiwa na kiwango ambacho aliwaonyesha katika mchezo wa kimataifa. Kama ikitokea ni kweli Dimitar Pantev, kwako wewe unadhani itakuwa mmelamba dume ama ndo wale wale mwisho wa siku mtakuja kuwatimua?
Unajua kwanza Simba, yani timu kama Simba inatakiwa na makocha wengi wenye CV kubwa. Kwa mfano hapa nimesikia yani zaidi ya makocha 400 wameomba kazi ya kuifundisha Simba.
Kuiongoza Simba.
Kwa hiyo Simba yenyewe haitafuti kocha, ila makocha wanaitafuta Simba.
Wanaitafuta Simba.
Rekodi hiyo. Maanake sio kwamba Simba tunasakasaka
Kwa hiyo hata huyu Dimitar inawezekana akatuma CV.
Inawezekana. So inawezekana ni kweli katuma CV. Kwa sababu Simba ni kubwa. Hamna mtu kocha yoyote barani Afrika hata Ulaya atamani kuifundisha Simba. Simba ni timu kubwa kabisa yani. Inatia wazimu kwa sababu ina mashabiki wengi. Na inatengeneza CV ya makocha wengi.
Dimitar Pantev alivyokuwa kule Gaborone, pressure ni ndogo, ni timu ambayo inajitafuta. Kwa hiyo hata ule mhamko kwa upande wa mashabiki unakuwa mdogo. Anakuja kwenye klabu ambayo mashabiki wake ndio hawa kama wakina Mnandi, Mzee Malinyi, ukienda kona kona hawakuachi salama. Unadhani atatoboa?
Kutoboa kwake sisi tunachohitaji matokeo. Yaani kutoboa na yeye anaelewa hilo. Yaani kutoboa ni matokeo. Hakuna matokeo hatusubiri. Si hatuna muda wa kumsubiria mchezaji wala kocha kumvumilia, si huo muda hatuna.
Kwa hiyo ajipange kisaikolojia.
Yaani ajipange kisaikolojia, aje na matokeo, atuletee matokeo. Atupe mbinu mbadala zitakazotuletea matokeo. Sio kuja kujifunza funza.
Mbinu mbadala za kuifunga Yanga.
Ni moja ya matokeo hayo.
Sio mambo tumpe muda, tumpe muda.
Hamna mambo ya kupeana muda hapa, hakuna hapa. Muda
Lakini ye ni kocha ambaye hajakaa na timu. Inatokea kidogo hata angalau mumtafutie hata mwezi ama wiki kadhaa kuona ubora wake.
huu atapewa wa kibinadamu.
Yeah.
Muda huu wa kibinadamu atapewa, ila sio wa kuzidi sana kama kuna matokeo mabovu tumvumilie. Hilo sio.
Kwamba ikitokea matokeo hapati, muda hawezi kupata pia.
Hamna tena. Hapo tunachotakiwa matokeo. Yeye si fundi, atuoneshe ufundi wake.
Yeah.
Yes kaja pale anataka anasema yeye fundi. Atuoneshe vitu vyake tuvione.
Vitu vyake. Anaweza akamwambia pengine kule Gaborone wachezaji nilokuwa nao walikuwa wananitosha kwenye mbinu zangu.
Kwani alizaliwa Gaborone ndugu yangu huyo mtu? Sikapagere kazaliwa Ulaya huko. Sasa inawezekana kacheza mpira, amesomea mpira, kafanyeje? Kwa hiyo tunataka ufundi.
Kwa hiyo anaelewa.
Anaelewa nini anachokitaka.
Na kocha wa Yanga umemuona Romain Folz, mimi namuita Minuno. Mwamba kanuni na hivi boi lake umeliona?
Hamna kitu mle.
Aliwakaanga lakini.
Magumashi yale. Papatu papatu ndio hivyo, bahati mbaya ndio limeingia ndio baadaye hivyo.
Mali imeingia.
Lakini hamna kitu mle bwana. Si umesikia wenyewe hawamtaki?
Unataka nilisikia kelele Mbeya hiyo.
Haujasikia? Hawamtaki. Na yule sijui kama Pasaka hata ila.
Na nyie dua zenu aendelee kusalia ama aondoke? Kwa upande nyewe wana Simba.
Nani? Sisi tunaombea mabaya tu. Kila kukicha wale sisi tunaombea mabaya. Yani Yanga hatuwataki hata kuwasikia.
Hata kidogo.
Hata kidogo sisi tunaombea mabaya, yani wale yani mabaya mabaya juu ya mabaya. Sio tu
Kocha wamfukuzwa mwache atajua wenyewe.
yani sisi kwanza tunataka tumharibie kocha aondoke. Wakija tena tuharibie kocha aondoke. Tuwavuruge vuruge tu.
Ili mrejeshe ule utawala wenu.
Tunawapiga ile kila kitu inaitwa mvuruge inatokea Tanga. Au sasa hivi waganga wetu hawajui.
Inatokea Tanga.
Tuwaleke wala. Sasa hivi wale waganga aliokuwa wamewapeleka Jimanala kule sijui nini. Sasa hivi waganga wetu hawajui.
Kwa hiyo waganga wote ambao waliwaonyesha mmewablock.
Sasa hivi hamna hawajui. Anamjua mtu kutoka Kisiju Pwani, anamjua wewe?
Lakini kaka, nimeona jana mmeposti msimamo bwana, mnaongoza ligi alama 6, lakini watu wanatoa sana comment wanasema mechi mbili tu mnaanza kuvimba.
Mwelekeo unajulikana, unaonekana mapema. Kwani mwaka jana, mwaka juzi wao sio walikuwa wanaongoza ligi? Wao walikuwa wanaongoza ligi na wanajulikana, mwelekeo wao sio ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo na sisi mwelekeo wetu ushaanza. Unaonekana hii amu hii.
Sio yao.
Na kwetu hili
Hii ya kwetu hii. Hii watake, wasitake, wanune, wasinune.
linaenda Msimbazi.
Hai ngoma Msimbazi. Wajiandae tu kisaikolojia.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.